Ni kawaida kwa mwenye akili hutaka maelezo ya kitu kutoka kwa muasisi na mwanzilishi na mwenye kubuni kile kitu. Na sisi binadamu, cha ajabu ni kuwa mara nyingi huamini ikiwa maelezo yametokamana na mtengezaji au mbunishaji au mrekebishaji wa kile kitu. Ala sabili lmithali, kwa kupiga mfano, ukinunua kitu chochote cha elektroniki kimeandikwa 24 voltage au 5 voltage, hukubali kukitumia kwenye moto zaidi ya yale maandishi. Sema wenyewe wameandika hivyo bwana. Ukinunua gari la patroli au la diesel, umekwenda petrol station, akwambia diesel patroli, akwambia ni diesel, akwambia mimi nimekupa ofa ya patroli bure, takutilia. Akwambia a, kwani gari la diesel na gari ya petroli si zatembea sawa sawa? Lakini ya patroli haingii diesel na ya diesel haingii patroli. Kwambia haya maandishi ya mwanadamu tu, wanadamu tu wameandika, kwa nini wewe hii ni diesel tia petroli? Wenyewe wameandika ni diesel, ni diesel, hukubali. Sasa tuje alomuumba mwanadamu ameeleza maelezo kama haya, suala litabakia, je, angalau kwa uchache twayachukua kama tunavyochukua upande hunu mwingine? Ingawa haya yatakayachukuliwe maakhadh akbar, tuyachukulie kwa kuamini zaidi kwamba ndio uhakika wa mambo, kwamba kullu nafsin dhaiqatul maut. Na katika tabir Qur'ani, ingekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezee kullu nafsin tamutu, kila nafsi itakufa, la, ingekuwa nyepesi, ingekuwa sahali, ingekuwa uzuri, ni kufa tu. Lakini tatizo haliko kwenye kufa, tatizo liko katika kuonja kule kufa. Na hakuna katika Qur'ani sehemu hata moja kwamba kullu nafsin dhaiqatul haya, kila nafsi itaonja uhai. Hakuna kwamba kuna nafsi imeelezwa itaonja uhai uko vipi. Haa, ishi utakavyokuishi hujaonja uhai. Ishi maisha miaka utakayo hujaonja uhai. Lakini kila aloishi ataonja kifo. Na kawaida chenye kuonjwa, imma huwa tamu au huwa utungu, au hakiwi tamu wala hakiwi utungu. Nasikia vipi bwana? Ah, tamu. Vipi? Utungu. Vipi? Si tamu, si utungu. Wengine kwambia ni tamu utungu, mwanzo tamu baadaye utungu. Ila mauti, kila mmoja atayaonja, upate natija ima ya utamu au ya utungu kwa maisha ulioishi. Ukiishi maisha tamu, ni yapi maisha tamu? Ni ya kumridhisha Allah. Maisha yoyote ambayo kwamba hayatokuwa ni ya kuitwa maisha haya anaoishi yamridhia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aradhi nayo maisha unaoishi wewe, hayo si maisha tamu. Hufai kusema mimi naishi maisha tamu ile ikiwa maisha yako yote ni ya kumridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ukaona wale walioelewa maisha walisemaje? Falaitaka tahlu wal hayatu mariratun. Bas, ikiwa kwa Mwenyezi Mungu ni uzuri, hata utungu wa maisha huwezi kuona, huwezi kujua kwamba mimi nina njaa, Shida ya njaa huioni maadamu wewe njaa ile umeipata kwa kumridhia Mwenyezi Mungu. Huwezi kujua ugonjwa maadamu ugonjwa ule Mwenyezi Mungu akuridhia. Wala itakatahlu wal hayatu mariratun wala itakatarla wal anamu ghidabu. Ukishakuwa wewe utakuwa umeniridhia mimi, hata nikikasirikiwa na watu wote si tatizo. Cha msingi la muhimu ni radhi yako. Kiwa Mwenyezi Mungu uko radhi na wewe, falyaghdhab man yaghdhab, akukasirikie yoyote hakuna tatizo. Lakini tatizo ni kuridhiwa na watu na Mola kawa hana radhi na wewe. Sasa maisha tamu ni maisha ambayo kwamba yamridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.